Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe.
Milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ni wa uzima
wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
ni wa uzima Ananipenda, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ananijali, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ni wa uzima
wa milele, wa milele.
Kubanje.
Bulamu bwanje, Yesu bulamu bwanje. Bulamu bwanje, Yesu bulamu bwanje. Yesu mwana wa Nyasaye bulamu bwanje.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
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 Oh, tata, tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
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 Tata, tata.
Tata, tata.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Kwata kawaya.
Kapata, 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 ndio.
Kwata kawaya.
Kapata, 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 ndio.
Aume mweseo. Aume mweseo. Waibu. Waibu. Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Oh, ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
Oh, tata, tata.
Tata, tata.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Tata, tata.
Tata, tata.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Kwata kawaya.
Kapata, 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 ndio.
Kwata kawaya.
Kapata, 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 ndio.
Iveti mweseo.
Ae, tolesea, ndio.
Iveti mweseo.
Ae, tolesea, ndio.
Waibu. Waibu. Ninakupatia Ngai wakwa, ninakupatia tata.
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 Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Daddy, daddy.
Kwata kawaya.
Kapata, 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 ndio.
Kwata kawaya.
Kapata, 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 ndio.
Hey, check. Yeah. Check.
Tondũ wa mũhonokia.
Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa nĩĩrakena.
Ngoro yakwa,
Ngoro yakwa ĩgatumatuma.
Tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
ewe Yesu,
unastahili
kuabudiwa,
unastahili
Yes. Nikitaka sana kila mmoja aombe kwa ajili ya moyo wake. Daudi anasema kwamba niombee moyo mpya, niombee moyo mpya. Ninasema kwamba waambia Mungu akuumbie moyo mpya, waambia Mungu akuumbie moyo mpya. Unakuta kwamba nimesema juu ya nini? Si juu ya chesi namba. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe ndio una moto, mwili wako ndio inakuwa kwamba ndio moti, lakini unakuta kwamba moyo wako inaweza kufanya wewe ukae sana. Wakati ambao unakuwa na moyo safi, utengenezwe moyo wako, tengenezwa ambao unakuta kwamba injili yako, injili ikiwa sawa, bali unakuta kwamba gari hii inaweza kwenda mbali, hii mwili inaweza kwenda mbali, lakini kama haitakuwa na moyo safi, ninasema kwamba injili inaweza kuwa mbaya, italalisha gari hiyo, lakini wakati ambao iko sawa, ninakwambia kwamba utaenda mbali, bali unakuta kwamba ambia Mungu akuweke moyo safi, akuweke moyo safi. Ambia Mungu. Daudi akasema kwamba, akamwambia kwamba niombee moyo safi, niombee moyo safi. Ambia Bwana akuombea moyo safi.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa,
Basi ile gari itasimama. Kwa hiyo hawezi kuendesha hiyo gari. Na hivyo ndio ninasema kwamba hata mmoja wako ukichoka, na wewe utakwama dada, na wewe unakwama ndugu, mbali unakuta kwamba hata maombi unakuta kwamba hakuna kuendelea. Lakini wakati ambao ukiambia Mungu akutia nguvu, akusaidia, akuombea moyo mpya ambao inaweza kusamehe, kwa maana kuna wengi ambao wamekwazwa, umekwazwa na hii, umekosa na hii, baada kukwazwa hakuna kusamea, hakuna forgiveness, bali inamaanisha kwamba utakwama dada, utakwama ndugu. Ninasema kwamba lazima ambia Mungu akuombea mambo mpya ambayo itaweza kusamehe, baada kusamehe, ninakwambia kwamba utaenda mbali. Ninasema kwamba kuna wengi ambao wamekufa wakiwa na hasira, kuna wengi ambao wamekufa. Hasira inafanya mtu mmoja kufa. Kwa nini wewe unataka kuuliwa na hasira? Kwa nini wewe unataka kufa kwa hasira? Ninatakaza kwamba wewe hautakufa na hasira. Ninakwambia kwamba ambia Mungu akwambia moyo mpya ambao utaweza kusamehe, utaweza yama kuna kwamba na wewe utaenda mbali. Kuna wengi ambao wamekwama, hakuna kitu kingine, kwa maana unasema kwamba nilifanywa, nimepanywa, nilisemwa. Basi unakuta kwamba wewe umekwama mahali pamoja. Basi nimesema kwamba hii mwili ndio iko na chesi namba. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani akaangalia hapo, anaangalia kila ambao inaitwa ndani moyo. Kwa hiyo hiyo moyo, na ndio Mungu akasema kwamba usinguse moyo, usinguse moyo. Unaweza kugusa hata chesi, lakini usinguse moyo, maana hakuna mahali ambao hiyo chesi, hakuna mahali ambao lakini moyo iko na haja sana. Ambia Mungu akubadilishie moyo, na wewe utaenda mbali, utaweza kusaa, utaweza kufanya mambo wakati ambao umebadilisha moyo wako. Mtu mmoja anaanza kuwa mbaya, alikuwa mzuri, alikuwa anaanza kuwa mbaya. Kwa nini? Moyo unaanza kuwa mbaya. Ukikosa service, inaitwa service. Unakosa service. Kwa hiyo unakuta kuna neno ambao inakuja kwako ili iweze kukufanya kuwa service. Yaani unakuta kwamba kila ngali inafanywa service. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anasema kwamba wewe unakuja siku ya Sunday ufanyiwe service ili uweze kuendelea kwa neno moja baada ile ingine, upate mfanye moyo wako kuwa na unaweza kuendelea, unaweza kwenda mbali. Ninasema kwamba kuna watu ambao wanaenda na kuendelea na mbali. Ninaachilia na mbali ukaendelea kwenda mbali katika tukuzo.
Gusa miti ya kutamani, ya kutamanika. Na ile ninasema kwamba katika shamba la Edeni, ninasema kwamba na maana Mungu hakuwa anataka mwanadamu akaweze kuteseka. Ninasema kwamba na wewe kila ambao unatamani, inahitajika wewe utamani kila ambao unatamani, naye Mungu akupatie. Ninasema kwamba hawezi kukupatia kila ambao haujatamani, dada, haiwezi kukupatia kila ambao haujatamani. Mtu mmoja akitamani kuwa, basi Mungu anakupatia mke. Anasema kwamba basi apate mke apata kicho chema, anapata kibali kutoka Mungu na atapata kibali kuwa mwanadamu. Ninasema kwamba basi nini ambao unatamani siku ya leo Mungu akupatie. Ninasema kwamba ninaachilia naye akaambia, waambie Mungu kila ambao unatamani, naye Mungu akupatie kila ambao unatamani. Katika tunakuzo tunaenda kumalizia katika kwa ombi hii ya kwamba kila mmoja ambia Mungu nini ambao unatamani, atakupatia kila ambao unatamani. Kwa nini? Maana anasema kwamba anapatiana haja ya moyo, anapatiana haja ya moyo. Nini ambao unatamani Mungu akupatie.
You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You
Hebu hapa ni Luka 22:44.
Luka 22 mstari wa 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, atazidi sana kuomba, jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Mstari wa chini.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Kwa hivyo tumeingia kwa majaribu sana kwa sababu ya usingizi. Angalia, tumeingia kwa majaribu kwa sababu ya usingizi. Tumeingia kwa majaribu kwa sababu ya usingizi. Anaamuka asubuhi ukiwa unasikia kwamba umekasirika bure, hakuna mtu ambaye alikukasirisha. Aha, kuna wakati ambao unaamuka unasikia kwamba hata hutaki kazi. Yaani moyo wako unakwambia kwamba hutaki kazi. Kazi iko, lakini unakuta kwamba unasema kwamba mimi sisikii kufanya kazi. Ni moyo umeshaguswa. Ni moyo umeshaguswa. Inamaanisha kwamba basi mwili unakwambia kwamba nikae na uko na haja, lakini unakuta kwamba moyo unakwambia kwamba tunaweza kaa. Na ukipata mtu kukupatia, upatiwe wiki moja, inakuwa kwamba ni mazoea kupatiwa tu. Kwa hiyo unakuta kwamba unaanza kupiga simu, nipatie. Yaani maana tayari mmoja wako umesha inasema kwamba sifanyi kazi. Hivyo ndivyo iko. Mungu akukuumba wewe uteseke. Kwa hivyo ninakwambia kwamba ukiona Yesu Kristo akiomba, na alikuwa mwana wa Mungu akiomba mpaka akadondokwa na matone ya damu, na wewe tunastahili kufanya nini? Toka hivyo tu, toka hivyo. Ujue kwamba wakati ambao unakaa hivyo, kuna usingizi inakufanya wewe uingie kwa majaribu. Unaweza kuondoka kwa majaribu wakati ambao tunaenda kwa maombi, naye Mungu anatutia nguvu kwa Roho wake. Si Bwana abariki sana ukienda kutekeleza jambo hili, maana hatutaweza. Ukiona mtu mmoja akiendelea, inamaanisha kwamba basi ndani yake kuna mtu ambao ameinuka wa maombi. Si ya kwamba tukikuja nikiomba sana, mimi niko na shida sana, wewe huna shida sawa, lakini mimi niko na shida, maana sitaki nianguke kwa majaribu. Aha. Kwa hiyo wakati ambao wewe umekosa maombi, ujue kwamba basi kama vile ambao imeandikwa, utaingia kwa majaribu. Kuna wengi ambao wameingia kwa majaribu kwa maana wamekosa kuomba. Kwa hiyo unakuta kwamba neno inasema kwamba bisha bisha mpaka amke, bisha mpaka amke. Siku ya leo ninasema kwamba bisha mpaka Mungu amwamshe, umwambia kwamba ninataka hiki. Nini ambao unatamani dada, nini ambao unatamani ndugu, kwako asubuhi ya leo Mungu akupatie. Ukiona mtu mmoja amepatiwa, inamaanisha kwamba alitamani na Mungu akampatia. Na wewe nini ambao unatamani? Wacha kusema kwamba nipatie hii kitu kwa sababu imekuja kwa njia yako. No, lazima utamani, lazima utamani.
Wacha kuokota vitu kwa sababu ya iko, yani nakuta kwamba usikue kama kunguru. Kunguru alienda yani unakuta kwamba akaachiliwa na Noa, lakini wakati ambao aliachiliwa na Noa, wakati ambao alienda akakuta ya kwamba kuna mizoga, basi mpaka wa leo hakurudi kwa safina, maana alienda kukuta vitu ikamwelewesha. Wewe usiolewe kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya vitu, lakini hujua kwamba kuna kitu ambacho unastahili kutamani. Unasema kwamba nitatamani hiki, na Mungu anakupatia kila ambao unatamani. Ukiona mtu ambao amepatiwa kila ambao amepatiwa, basi inamaanisha kwamba umeomba na Mungu akakupatia. Hii ndio inasema kwamba hebu Mwanzo, ninasikia Mwanzo 21 inasema nini? 21 inasema nini?
Mwanzo 21.
Inasema nini?
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ni ombi ambao umejibiwa. Yaani unakuta kwamba hebu rudia, nirudia hiyo.
Mwanzo 21 verses 1. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Yes. Mstari wa kwanza peke yake. Yaani Mungu akamjia na akamtimizia haja yake. Maana alikuwa ameomba na Mungu akamjia akamtimizia kila ambao aliomba. Na wewe nini ambao umeomba umekosa kutumishiwa, inamaanisha kwamba umegusa hapa, umegusa hapa, umegusa hapa, ukakuwa no. Usishike, usichukue vitu chini, usichukue vitu vingi chini kama kunguru. Wewe sio mtu ambao wa kuchukua vitu chini. Inastahili kuchukua kitu ambao umekanemikia. Unastahili kuchukua kitu ambao umekanibikia. Wacha kuangalia kuchukua vitu chini, kitu ambao una kalama. Daudi anasema kwamba sitatolea Mungu dhambi ambayo haitajiniguza. Wacha kutaka vitu ambule, wacha kutaka vitu ambule. Haina kamalama, haina gharama. Kwa hiyo kama haina gharama itaenda hiyo tu, lakini kila ambao kuna gharama utailinda, utailinda. Ninasema kwamba chukua kitu, usichukue kitu chini, usitaki vitu ya chini. Kitu ambayo unagharamikia, utatamani, unasema kwamba hiki ndio ninataka, Mungu atakupatia. Tunamalizia maombi.